Shirika la Reli Tanzania TRC limepokea behewa 14 mpya za reli ya kisasa SGR katika bandari ya Dar es Salaam zilizonunuliwa na serikali ya Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Makame Mbarawa ameyasema haya.
Katika hafla yetu hii ya kupokea mabehewa 14 kati ya mabehewa 59 ambayo tutatumia kwenye reli yetu ya kisasa ya SGR. Gharama ya mradi wote huo, mabehewa yote 59 yamegharimu takriban shilingi bilioni 128 za Kitanzania. Tumepokea haya ambayo ni ya daraja la tatu, yatakuja mengine kwa ajili ya business class na yatakuja na mengine, na kila hatua tutakwenda tutakuwa tunawalika. Kama nilivyosema pale, haya ni mabehewa. Mabehewa hayawezi kwenda yenyewe, yanavutwa na kichwa kinachoitwa kichwa cha umeme. Sana vile vile tumeagiza vichwa vya umeme kwa ajili ya kuvuta mabehewa haya. Na kwenye treni za umeme kuna vichwa vya aina mbili, vya aina tatu vya kuvuta. Cha kwanza ni kichwa tunaita electric locomotive, ambao kazi yake ni kuvuta mabehewa ya namna hii. Kichwa cha pili tunaita electrical multi-unit, ambacho kichwa chenyewe kimeungwa na mabehewa pamoja. Kunakuwa na mabehewa mawili ama matatu yanaungwa pamoja. Kichwa cha tatu ni kichwa ambacho kinatumika mahususi kwa ajili ya high speed trains, treni ambazo zinakwenda kwa spidi kubwa. Kwenye utaratibu wa treni za umeme, treni inayokwenda spidi zaidi ya 200 tunaita high speed train. Zile treni ambazo ziko chini ya kilomita 200 kwa saa tunaita treni za kawaida. Treni yetu ya Tanzania ni treni ya umeme ya kawaida, inakwenda kilomita 160, sio high speed train. Kwenye Afrika sijui kama kuna nchi iliyokuwa na high speed train, sikumbuki.
Na Morocco
Morocco, nimeambiwa ni Morocco tu peke yake, kilomita 320, lakini nyingine zote ni treni za kawaida.
320.
Na ukijenga high speed train, gharama yake inaweza kuwa mara 4 ya treni tunayojenga sisi Tanzania. Ni ghali. Sasa kwa vile watu wasiwachanganye wananchi, watu wasiwachanganye wa Tanzania, watu waeleze ukweli kazi nzuri inayofanywa na serikali. Watu wanaeleza vitu ambao wao wenyewe hawajui. Hawajui. Mtu anachukua picha, anakwambia treni inayokuja ni hii hapa, anachukua na picha ya kichwa cha treni cha high speed train ya Korea. Huwezi kulinganisha hivyo, sio sahihi. Hata Korea wenyewe wanatumia mabehewa kama haya kwa baadhi ya njia. Kuna njia ambazo zina kilomita 630 pale wanatumia high speed train, lakini kuna kilomita nyingine zilizobaki wanatumia matreni mabehewa ya kawaida. Sasa ninaomba kwamba tusiwachanganye wa Tanzania, tueleze kazi nzuri. Nyinyi wote ni mashahidi, mmeingia hapa. Hii ni daraja la tatu, lakini hali yake ni mzuri sana. Kwa hivyo naomba na nyinyi muende mkapeleke ujumbe sahihi kwa wananchi. Msiende na nyinyi kuanza kukaa na kuedit na kufanya mambo ya ovyo. Tumieni simu zenu kujielimisha. Msitumie simu hizi tulizonazo za viganjani kuwapotosha Watanzania. Sio sahihi. It is wrong, wrong, wrong. Na hata Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hayo mnayofanya.
Tumejipanga kwanza kuongeza safari, tuongeza safari kwa maana za kwenda Kigoma, lakini najua wenzetu hasa kaskazini. Kaskazini tumejipanga vizuri sana kuongeza safari kule, na kama nilivyosema kuna baadhi ya mabehewa ambayo yanaendelea kushushwa, yale yatakuwa daraja, yatakuwa ya kwa ajili ya MGR, lakini yatafanana sana yale ya deluxe. Lengo ni kubwa ni kwamba kumekuwa na kilio kikubwa sana tunapofikia mwezi wa 12, kuona kwamba watu wengi kati ya mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza mwishoni mpaka mwezi wa pili mwanzoni unakuta kuna inflow kubwa sana ya watu. Kwa hiyo serikali ilionelea kwamba ni vizuri kuongeza hayo mabehewa kwa sababu MGR tuliona sasa hivi itakuwepo. Kwa sababu mpaka tutakapomaliza ujenzi wote kuconnect nchi nzima ndio tunaweza tukasema kwamba nao hatuihitaji. Kwa hiyo unaweza ukaiona mpaka tumalize ujenzi nchi nzima bado tutakuwa tunahitaji. Kwa hiyo tumejipanga kwa hilo kwamba tutaongeza safari. Na tunaongeza safari kwa sababu tutakuwa na mabehewa ya kuweza kuongeza safari. Jambo lingine ambalo tumejipanga ni kwa ajili ya usalama. Tunajua watu wanapata kinywaji kidogo. Kwa hiyo ile ilivyokuwa ile vinywaji vitakuwepo, lakini vile kiusalama vile vile. Najua vyombo vyetu tunavyo kuhakikisha kwamba wananchi wanapoenda kusherehekea Christmas basi wanaenda salama na kurudi salama. Yeah.
Mheshimiwa, nataka tutolee ufafanuzi hapa maana kidogo kuna mkanganyiko, wengine wameshindwa kuelewa.
Ndio. Ndio.
Mabehewa yanayofuatia itawasili Mei 23 ama
Mei 23, Mei 2023 ambayo yatakuwa 45. Tumepokea 14 kwa 10 na Mei 2023 au 2023 tunapokea phase ya pili ya mabehewa. Lakini Juni tutaanza kupokea hizo sasa zile ambazo zinazungumzwa. Naona ndio watu wanazisubiria kwa hamu sana. Zile zitaanza kuingia Juni. Na zile zitaingia kwa phases, hazitaingia kwa pamoja zote. Tutapokea locomotive kadhaa, lakini vile tutapokea na hizo EMU, electrical multiple unit.